Marioo kwa mara nyingine tena anamleta Konde Boy kwenye tracks zake ambazo anazitoa mwaka 2024 mwaka huu, unamaanisha kuwa Konde Boy na Marioo wanakuja na collaboration mpya, japo hawajaweka wazi ngoma ya wimbo, jina la wimbo huu, lakini wanaonekana wakiwa studio wanaandaa kitu kipya ambacho kinatoka mwaka huu. Yes, kama unavyojua collaboration iliyopita kati ya Harmonize na Marioo ilikuwaga ni mbonge la collaboration. Kama unavyojua wote hao wasanii ni watunzi wazuri sana katika kiwanda chetu cha muziki wa Bongo Flava. Wanajua kutunga, wanajua kupita na melodies, pia wanajua hata kwenye videos kuact vizuri sana. That's why wanakuwa wanapendwa zaidi na mashabiki wa Bongo Flava. Ngoja nikupe rekodi za wimbo wa Marioo na Konde Boy ambao ulikuwa unaitwa Naogopa. Wimbo wa Marioo na Konde Boy ulitoka 2022, ilikuwa ni April 30. So ilikuwa ni bonge la ngoma, ndo video siku rasmi video iliweza kutoka. Mpaka sasa hiyo video pale YouTube ina watazamaji milioni 33. Yes, ni takriban mwaka mmoja tu na miezi kadhaa imeweza kufikisha watazamaji jumla ya milioni 33. So inaonyesha namna gani ngoma inavyokubalika na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Yes, hajaishia hapo, lakini pia amezidi kutoa mikwaju kadhaa Harmonize na Marioo pia amezidi kutoa mikwaju kadhaa na imezidi kukubalika sana na mashabiki. So hao watu wanazidi kupendwa sana na mashabiki wa Bongo Flava. Lakini tukizungumzia kwenye upande mwingine wa mahusiano kati ya Konde Boy na Marioo, kumekuwa na tafaruku ya hapa na pale katika maisha yao ya mahusiano. Yes, kama unavyojua Konde Boy mwaka 2021 hadi 2022 alikuwa na mlembo na alikuwa na mahusiano na mamake Paula ambayo ni Kajala. Yes, kama unavyojua sasa Kajala yupo ni mama mkwe wa Marioo, maana Marioo anatembea na Paula. Kama unavyojua penzi limekuwa moto kweli kweli kati ya Marioo na Paula. Yes, za chini ya kapeti nasema kuwa Paula ni mjamzito, amepata ujauzito kutoka kwa Marioo, lakini hazijawekwa wazi licha ya kuwa hazijaweka wazi, lakini taarifa hizo zimekuwa na uvumi mkubwa sana hasa katika mitandao ya kijamii. Na ukizungumzia sasa hivi Paula, picha nyingi anazokuwa na posti katika mtandao wa kijamii especially Instagram, anakuwa anatupia picha ambazo sio full, yani nusu. Yes, kwa namna hiyo inazidi kuongeza watu kuwa huenda ni mjamzito, huenda zile tetesi za kuwa mjamzito zina ukweli ndani yake. Lakini baada ya kuachana kwa Harmonize na Kajala 2022 mwishoni, so kulikuwa na maneno mengi sana ambayo yaliweza kuibuka kati ya Harmonize na Kajala, na kumekuwa na vuta ni kuvute nyingi sana. That's why aliweza kutoa wimbo wa Single Again ambao uliweza kuhiti sana hapa nchini Tanzania na mipaka ya nje ya Tanzania. Imekuwa ni hit song sana ambayo ilitoka hapo mwaka jana. Yes, mpaka sasa hivi imekuwa na watazamaji zaidi ya milioni 25 kwenye mtandao wa YouTube pale. Single Again inazidi kufanya vizuri sana. Lakini je, tutegemee nini kuona kati ya kolabo ya Marioo na Konde Boy? So kwa maana ngoma ambayo ilikuwa imeshapita ya mara ya kwanza kabisa, aliyeproduce alikuwa ni Haba. Yes, aliproduce Haba, lakini director ilikuwa ni directed na director Kenny. So Kenny aliweza kuitendea vizuri sana kwa vision ya video hiyo, ni high quality sana, inaonekana katika high definition sana. That's why watu wengi wameweza kuipenda na kuvutiwa na video hiyo. Lakini sasa watu wengi wanajiuliza ni producer gani atakuwa ameproduce mdundo huo wa Marioo na Konde Boy wa sasa ambao utatoka siku ya Ijumaa ya wiki hii. So watu wengi wanajiuliza ni nani ambaye amehusika katika production. Katika production amehusika kijana mdogo sana kutoka pande za Iringa pale, anaitwa Lexvan, ambaye Marioo kwa sasa anamtumia sana katika ngoma zake. Lexvan ametokea pale Iringa, ngoma nyingi sana ameproduce nyingi sana za Loni. Loni ameproduce nyimbo nyingi za Loni, ndio maana Loni na Lexvan ni kama ndugu, yes we. That's why wamefanya ngoma nyingi sana ambazo zimeweza kufahamika, yes. Lakini Lexvan kwa sasa ana ukaribu mkubwa sana na Marioo. That's why Marioo aliweza kutoa collaboration na Loni kutokana na ukaribu ambao upo kati ya Lexvan na Marioo. That's why haikuwa tabu sana kuweza kufanyika kwa collaboration hiyo. Lakini speaking of that, tutegemee kuona ngoma ambayo itakuwa wanaiandaa kwa sasa itakuwa na mahadhi ya Bongo Flava. Kama mnavyojua hawa jamaa hawajawahi piga hata mapiano. Inaonekana ngoma inayokuja ni ya mahadhi ya Bongo Flava. Tuone tambo kubwa sana za melody na utunzi mzuri sana katika muziki huo ambao unaproduciwa, unatayarishwa na producer anayeitwa Lexvan. Lexvan anapiga vizuri sana katika nyimbo hizi za Bongo Flava, hajawahi kukosea kabisa tangu aanze katika career yake ya muziki. Amekuwa akiproduce nyimbo ambazo zinakuwa zinakubalika sana katika na watu wenye rika tofauti tofauti. That's why brand yake ya producer inazidi kuwa kubwa hapa jijini Dar es Salaam na nje ya mipaka ya Dar es Salaam. Lakini kama tunavyojua tendency ya sasa 2024, wasanii wengi wamekuwa wamepania sana kuja kivingine katika game hii ya Bongo Flava, yes. Lakini Harmonize mwishoni mwa mwaka 2022 alituahidi kutokea kwa album ambayo album mbili, lakini aliweza kutoa album moja ya Visit Bongo peke yake. Lakini tutegemee kuona mwanzoni mwa mwaka huu 2024, tutegemee kuona collaboration, tutegemee kuiona album ya Harmonize ikiweza kuachiwa. So katika album ya Harmonize, je, tutamkuta Marioo? Ni swala la kujiuliza sana. Yes, kama unavyojua Harmonize huwa hapendi kushirikisha watu wengi sana kwenye album zake. Kama tunavyojua album iliyopita alishirikisha watu wachache sana. Yes, alishirikisha kwa wimbo wa Single Again, akamshirikisha yule bidada kutoka kule South Africa. Yes, lakini una maoni gani kuhusu album, kuhusu collaboration ya Marioo na Konde Boy? Je, itakuwa katika mahadhi gani? Je, ni ya mapiano au ni Bongo Flava? Tupia comment yako ili tuweze kuisoma na kuiangalia. Je, itakuwa na ukweli kiasi gani? Yes, kama tunavyojua wote hawa ni wakali sana katika utunzi na katika uandishi. Na ukizungumzia Harmonize sasa katika upande wa Instagram anakaribia kufikisha wafuasi milioni 10, maana mpaka sasa ana wafuasi milioni 9.9. Na kwa upande wa Marioo kwa sasa pale mjini Instagram ana watazamaji jumla milioni 4.6. So unaona ni namna gani hawa wasanii wanavyokubalika na mashabiki, walivyokuwa na fan base kubwa. So tuone kitu gani ambacho wanaweza kudeliver katika mziki wao katika hiyo collaboration ambao wanakuja nao kati ya Marioo na Konde Boy. Hii ni KOA TV, tutazidi kuwapa updates mbalimbali ambazo zinakuwa zina kiki katika mziki wetu wa Bongo Flava, kipenzi cha mashabiki wa Bongo Flava. Tafadhali usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa taarifa zaidi. Kama unavyojua sisi hatuna jambo dogo katika chaneli yetu ya KOA TV. Chao, tukutane at the next time.